Mr. President, ninataka kuambia maneno ya gavana wa Nairobi. Wakati watoto rika ya Albert walikuwa wanaandamana Nairobi juzi, wakisema hawa watu washikwe, gavana wa Nairobi ameripotiwa kwamba yeye alienda Kawangware na Kibera na Mathare, akakusanya vijana akawahami na mipini na visu and other crude weapons. Ndugu yangu Mheshimiwa Sakaja, sikia na usikie vizuri. Hapa penye ninazungumzia inaitwa Ikolomani, wewe huwezi kujua. Na hapa Ikolomani, Sakaja, ndio mahala mama yako alizaliwa hapa, ndio akaenda kuolewa na baba yako huko Mkalenjin. Kura ulipata Nairobi ya kushinda ilikuwa ya Waluhya, kwa sababu Waluhya walikuwa wanakujivunia kama mtoto ya dada yao. Sikia vizuri sana Sakaja, mchezo ya kwenda Kawangware kuchukua watoto wetu unawahami ndio waende wafanye uhalifu. Sakaja, you must stop. Wewe Waluhya walikupigia kura Nairobi, upatie wale vijana ajira, sio kwamba wapatie silaha ya kuingia katika vitendo ya uhalifu. Oh, bana beru khumutandao ipije ebere khu khana khumundu nebenza likondo khafwana shakhashisa khafwana khawanga khafwana khisukha khafwana khitakho khana banyoli khana kha Sakaja bene arumi balakhupa balabukula lichina likalire balarumula tsa khushiruru tsa tufu. Ivideo yeneyo khana khakhutana khabola bakhareba nani alikutuma, kanasema Sakaja. Sakaja, you must stop playing with the children of the poor. And I want to tell you, Sakaja, katika mila yetu kama Waluhya, ikiwa mtoto ya dada yako amekuja kwenu kwenye mama yako alitoka, akianza tabia mbaya, huyo mtoto huwa anarudishwa kwao. Huyo mtoto huwa anarudishwa kwao. Kwa hivyo vile wewe umekuja kwa Waluhya wa Nairobi, alafu badala ya kuwapatia ajira unawatuma wapoteze maisha yao. Sasa mimi Khalwale, the bullfighter of Malinya, tutakubeba polepole tukurudishe kwenu. Hatutaki utuharibie watoto wetu. Kenya iko vibaya sana. Tumefika mahali penye sasa watu wanauawa na polisi. It can never be worse kwamba wewe ushikwe kwa sababu umepatikana na makosa fulani, na ukifika huko Malinya upate maafa kwa sababu polisi wamekuua. Ndio ningependa kuzungumza nyumbani mara ya kwanza tangu mauaji ya watoto ianze. I want to appeal to the president. He must be firm. Asikubali police officer yeyote kuua mshukiwa. Kitu inaitwa extrajudicial killings must end. Mumeona kwa runinga wakati kijana mdogo mwalimu wetu anaitwa Albert Ojwang kutoka Homa Bay alipobebwa kutoka nyumbani, kutoka kwa mikono ya bibi yake na wazazi, wakapeleka Nairobi, akauawa. Na mtu mwenye anashukiwa ni Deputy Inspector General, yani mundu namba 2 Mkenya, ndio anashukiwa. Mliona nikisukuma kwamba huyo mtu mpaka atolee kwa ofisi. Ametoka hajatoka? Ndio hiyo ukweli ninazungumza leo kwamba President Ruto, kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough.
Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand.
You are watching Wasos TV.